Kidogo kidogo kijifampeni, tutamaliza kesho kutwa.
Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa sio tutorial, nitakuwa sifundishi directly jinsi ya kupika vitumbua, lakini kama unataka video ya namna ya kupika vitumbua, yani nikiwa naelekeza, kuna link hapo kwa upande wa kulia hapo juu utaona link. Ukibonyeza hiyo link itakupeleka directly kwenye video ambayo nilikuwa naelekeza ama nafundisha namna ya kupika vitumbua, unaweza ukaenda ukaangalia. Video hii nitakuwa namuelekeza mwanangu namna ya kupika, tutakuwa tunapika wote kwa pamoja, I mean vitumbua, vitu ambavyo atakuwa anakosea nitakuwa namuelekeza. Unaweza ukaangalia ukajifunza vitu viwili ama kimoja, labda nikiwa namuelekeza atakapokuwa anakosea yeye, labda na wewe unakoseaga hapo, utaelewa. Asanteni sana. Kama utapenda video hii usisahau like na nisupport sana mimi, na pia hope utaenjoy kuiangalia. Okay, tunavyoanza kama mnavyoona hapa, wanasafisha kwanza. Ni muhimu sana kusafisha kwanza eneo lako la kazi kabla hujaanza na kuweka kila kitu, kuhakikisha yani kila kitu kiko pale, ili usianze kutafuta wala usisahau kuweka kitu fulani. Kama mnavyoona hapo, huo ni mchele, vikombe viwili vya mchele ambao umerowekwa usiku kucha. Yani niliroweka kuanzia kwenye saa 4 usiku kwa ajili ya vitumbua vya asubuhi vya kunywa chai. Kwa hiyo kama nilivyowaambia ni vikombe viwili vya mchele uliorowekwa. Baada hapo nitaweka iliki ambayo nitumia kijiko kimoja cha chakula almost cha iliki kwenye blender, na nina blend nusu nusu hivyo. Kama blender yako inaweza kublend yote kwa pamoja vizuri zaidi. Baada hapo utaweka na hii ni amira, kijiko kimoja cha chai cha amira utachanganya pia kwenye blender. Na pia kuna clip ya nazi, tui la nazi pamoja na sukari haionekani, lakini tui la nazi nimetumia vikombe viwili vya tui la nazi pamoja na sukari kikombe kimoja. Unaweza ukapunguza sukari, lakini mimi nitumia kikombe kimoja. Baada ya hapo utafunikia vizuri, alafu utablend ule mchanganyiko.
Haya, stop. Chukua, bado vipo, unaviona tu.
Utajitahidi kublend mchanganyiko mpaka pale ambapo utaonekana, yani vile hivyo vichangachenga vitakuwa vikubwa sana, vinaweza visipotee kabisa. Umeona kuna blender ambayo haiwezi kuipoteza kabisa, lakini at least viwe vidogo dogo. Kama hapo mlipoona vimekuwa vikubwa, kwa hiyo nikamwambia arudie tena mpaka mchanganyiko at least visiwe vikubwa sana kama hivyo.
Onyesha hivi.
Umeona kama vinapotea. Alafu ataweka mchanganyiko kwenye beseni, utablend tena nusu iliyobaki, alafu utachanganya vyote kwa pamoja.
Haya basi, iweke hiyo pembeni, malizia huo mchele mwingine.
Ukimaliza kublend vyote kwa pamoja, utaweka kwenye beseni moja, utachanganya vizuri, alafu utafunikia kwa muda wa lisaa moja mpaka lisaa na nusu, mpaka pale itakapopanda na kuweka mapovu. Umeona? Kwa hiyo hapo tutasubiri kwa lisaa moja. Baada ya hapo atarudisha vitu kama mnavyomuona hapo, anarudisha vitu vizuri, anaweka vitu sawa, vitu ambavyo vimeshatumika na anaviweka pembeni, alafu tunasubiri. Kama nilivyowaambieni, kama unataka tutorial kabisa namna ya kupika nikiwa inafundisha naelekeza, na waekeni tena link hapo juu upande wa kulia. Bonyeza tu hiyo link itakupeleka directly kwenye hiyo video.
Unasubiri kwa lisaa moja.
Haya,
Baada ya lisaa.
Sasa hapa ni baada ya lisali moja, kama mnavyoona umeumuka, yani una mapovu mapovu, yani umevimba, umekuwa mwingi, yani umeongezeka.
haya, kidogo kidogo kijifampeni, tutamaliza kesho kutwa.
Kinachofuata ni kuchoma.
Mwaka kesho kutwa. Okay.
Kitu
Kisha vimenani ufao vigandue kwanza. Chupa ya mafuta, mafuta. Taratibu vizuri, nimesha kupunguzia moto. Mafuta hayahusiki sana. Yeah. Alafu naharakisha mkono mafuta ili kidogo. Hapo bado, huyo bado. Wow, usimtupe hivyo.
Niwezi.
Ah, you can do it. Just yani, njoo nikwambie, this spoon unaishika kwa hivi.
Huwa hataki kugeuka.
You see eh? Nenda tu taratibu. Huyu bado hajapata rangi. Yaani spoon unakuwa hivi. Ehe, wewe nenda tu. Mwanangu taratibu, huyu bado, si umeona eh? Bado ile kala. Taratibu tu. Kidogo kidogo. Kidogo tu fau. Basi. Changanya changanya vizuri hayo mapovu. Nimekwambia. Haya, weka. Vizuri, usichafue jiko. Chafua pampeni lakini usichafue jiko. Taratibu vizuri. Kombeleza vizuri, ongezea hapo. Fanya haraka, vinaiva hivyo. Hiyo mdogo hapo. Haya basi. Yes, yeah. Taratibu. Mafuta wewe, eh?
Hichi hapa kuweka.
Hebu kionyeshe vizuri tukione.
Si hapa.
Chai. Nataka uvikate haya, kata watu waone. Vitamu sana. Hapa. Here is where you have to. Haya, vitumbua hivi hapa. Vitumbua vya Fau. How was it? Umejisikiaje kupika vitumbua leo?
Nilisikia vizuri.
Nasema funga video yangu. Thank you so much for watching.
Thank you so much for watching. To subscribe, like, and comment.
Bye, see you next time.
Bye. See you next time.
Haya, endelea kula vitumbua vyako.